Ndio. Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Lakini pia bila kusahau tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapate elimu bora. Lakini bila kusahau kuna pre-form 1 kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao anamaliza darasa la saba akapate pre-form 1 kwa ajili ya kumtengeneza vizuri. Lakini pia mwanao akisoma pre-form 1 kupitia Sullivan Provost atafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure. Lakini kama itoshi, ada yake ni shilingi 300,000 tu za Kitanzania kwa miezi miwili. Mpeleke mwanao akasome pre-form 1 kupitia Sullivan Provost. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, uko vizuri?
Mimi mzima bwana Sisco, niko vizuri.
Ndio bwana mzee wa data, nataka tukatazame kidogo mchezo bwana ule wa Simba na Power Dynamos. Mimi nataka kufahamu wewe mzee wa data bwana, uliutazama ule mchezo, jinsi ambavyo Simba walimiliki mpira, walimiliki ule mchezo. Simba tumezoea bwana, wakiwa wanacheza wanamiliki kwa asilimia kubwa sana mchezo.
Yeah.
Kiwango chao cha jana kwenye kumiliki mpira kwako ni kiwango cha aina gani? Tuanzie hapo.
Kadri nilivyotazama, unajua ukishazungumza hivyo maanake namba zinaongea.
Ndio.
Sio swala la mimi ninavyoona.
Ndio.
Simba walimiliki zaidi mpira, ndio, kwa sababu mpaka dakika 86 possession, yani kumiliki mpira walikuwa asilimia 61.
Okay. So dakta.
Simba asilimia, I mean Power Dynamos asilimia 39.
Ndio.
Lakini Simba ndo walikuwa wanaonekana wanafika zaidi langoni kwa Power Dynamos, wanafanya attempts nyingi, ndio maana wakafunga bao dakika ya 5, wakafunga bao lingine dakika ya 75 hivi, lile la Fabrice Luamba Ngoma.
Sawa. Power Dynamos. Ndio. Fabrice Luamba Ngoma, ndio.
Tuseme walifunga bao lingine la pili katika kipindi cha pili, lakini pia kuna mpira umegonga nguzo ya juu aliupiga John Bocco.
Piga John Bocco kagonga Besela.
Yes, kwa hiyo unaona kama inge basi ingekuwa bao tatu kama tungekuwa tunatumia ngao unganifu.
Okay. Ndio.
Lakini Power Dynamos walifanya majaribio kadhaa, lakini si ya idadi kama ya Simba.
Ndio.
Walijikuta Power Dynamos, ingawa nao approach yao ni kama Mwalimu Robertinho.
Ndio.
Mwalimu Robertinho kwenye makaratasi alianza na 4 2 3 1. Ingawa kwenye kucheza kuna wakati alikuwa anacheza kama 4 3 3, si ndio? Power Dynamos nao waliingia hivyo hivyo kwa 4 2 3 1, yani mfumo wa Mwalimu Mwenya Chipepo kwa mabingwa wa ligi kuu ya Zambia.
Ndio. Asante, ndio.
Lakini wakajikuta, kumbuka sisi kwa mfumo wa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji pale, alafu viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji mmoja mbele.
Ndio.
Maana yake ni kwamba timu inaenda kumiliki zaidi mpira. Yani haipaki basi, kwa sababu mifumo ya kupaki basi ni kama 4 5 1, sio?
Ndio.
Lakini unapozungumza 4 2 3 1, 4 3 3, unatakiwa kuwe na open play, mnacheza mpira.
Ndio.
Lakini Power Dynamos kwa kiasi kikubwa walijikuta wao wakiwa ni second best throughout the match. Yani wao ni wa pili uwanjani, wanatafuta tu mpira, wanafukuza muda wote, kwa sababu Simba walimiliki mpira zaidi. Kwa hiyo kwa sababu umeuliza swala la umiliki wa mpira, Simba walimiliki mpira zaidi. Yes.
Okay, sawa. Simba walimiliki mpira zaidi na namba zinazungumza kama ilivyosema, lakini bwana, kumekuwa na maneno kidogo kutoka kwa baadhi ya wadau.
Yeah.
Unajua maneno ya Ishagi bwana.
Yeah. Ndio.
Baadhi ya wadau mzee wa data wanazungumza kwa kusema kwamba bwana Simba inaonekana kama imewaalika hivi kwanza timu nyepesi.
Bado bado hivi.
Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani timu nyepesi iliyoalika, lakini pia kama ulivyosema pia inaonekana kama bado bado hivi Simba ile haijachanganya timu yenyewe iliyoalika nyepesi. Kwa nini wasingealika miamba wenzao? Unaona vizuri mzee wa data, hii imekaaje?
Yeah.
Jana mchezo ulitazama na ni kweli Power Dynamos ni timu nyepesi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Kwanza umeongea vizuri, nyepesi kwa nani? Kwa Simba. Simba ni kweli kwa tunaifahamu Simba cheza yake mpaka anafika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa na kutolewa kwa mbinde na Wydad kwa mikwaju ya penati baada ya kushinda kwa Mkapa 1-0 wakiupiga mwingi sana, wakaenda Mohamed wa tano wakafungwa 1-0, mechi katai 1-1 kwa kanuni za kafu, basi ni mikwaju ya penati.
Okay. Ndio. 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 Okay. 1-0, okay.
Penati hazina mwenyewe. Simba ile inamaliza msimu, yani huu uliomalizika hivi karibuni, cheza yake haikuwa Simba hii ambayo imecheza dhidi ya Power Dynamos. Sijui unaelewa vizuri.
Yes.
Kwa maana nyingine, baada ya pre-seasons kufanyika kule Uturuki, timu imeendelea kujengwa, lakini haijawa ile Simba ambayo ninaamini Robertinho anaitaka.
Sawa.
Na hili litaendelea kuonekana zaidi, yani Simba itaendelea kuimarika zaidi kadri siku zinavyokwenda. Na sio Simba tu, timu zote wakati wa pre-seasons mnapoanza kucheza mechi za mwanzo mwanzo ni nadra sana eti mnacheza tu tayari mpo katika kiwango cha juu. Hapo kuna kudanganyana bado.
Okay.
Lakini Unaona kabisa hizo sehemu ambazo tunasema bado sio nyingi kihivyo, kwa sababu kwa maana domination kwenye mechi, kutawala mpira dhidi ya Power Dynamos, Simba wanatawala mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa namna gani wanafika langoni kwa wapinzani? Wanafika sana, wanafanya attempts ndio, lakini tunaposema bado kuna baadhi ya maeneo hivi unaona kabisa kuna vitu kama vijakaa sawa, lakini unaona kabisa hivi kubadilika hizi within few days, within a week, within some few days, yani siku chache tu tayari vinafanywa kazi, kwa sababu ni vidogodogo, vingine vinahusu mchezaji mmoja mmoja, sio timu nzima.
Havijakaa sawa, ndio. Okay. Okay.
Kwa mfano, lakini labda nikupe na mfano. Unakuta wakati mwingine wanakwenda na mpira vizuri, wako katika eneo la wapinzani, lakini wanaishia tu kucheza bila kufanya ile final delivery ambayo lengo haswa ni kupiga shoot kwa attempt kufunga. Zipo mara kadhaa wanafika kule afu mpira unaishia kwa wapinzani.
Ndio.
Imetokea hivyo. Yaani wanamiliki sana, lakini kufanya hizo attempts, kufanya majaribio, kuna wakati mwingine walikuwa wanakwazika.
Okay.
Ingawa hilo nao lilichangiwa na show waloletewa na Power Dynamos. Power Dynamos walikuja na aina mbili za mpira zote. Kumiliki, wakati muda mfupi waliopata mpira walijaribu kumiliki, lakini muda mwingi waliwapa show nyingine Simba ya kucheza low block. Ingawa walianza na 4-2-3-1 kama mwalimu mwenye Chipepo alivyopanga kwenye makaratasi, lakini kwenye kucheza kuna nyakati walikuwa wanacheza low block, wanajilinda zaidi na kusubiri counter ambazo mipira alikuwa anapigiwa Cephas Mulombwa, anapigiwa Andy Boyeli, lakini pia wakati mwingine Joshua Mutale, hata alipokuja kuingia John Soko.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanacheza hivyo. Sasa mtu akishakabia chini nayo kwenye lango lake, nako wakati mwingine unapata shida katika kupenya, kwa sababu ndio kawaida mtu akipaki basi, si ndio?
Yes.
Lakini wakati mwingine pia unakuta Simba walicheza vizuri, mpira unakwenda pembeni, Shomari Kapombe, wow, excellent, anakwenda mpaka anamaliza uwanja. Kwenye kupiga sasa mpira wa mwisho, wakati mwingine anapigwa cross ambayo haimwendei mtu, inaishia kwa wapinzani.
Kwa wapinzani, okay.
Haya ni maeneo ambayo wanaweza wakaimarisha zaidi. Lakini pia kuna mtu kama Jose Luis Miquissone, unaona kabisa akili nyingi ya kucheza mpira.
Ndio.
First touches, miguso ya kwanza mizuri sana. Unaona kabisa kuna mawasiliano mazuri ya akili yake na viungo vyake, lakini katika kutekeleza sasa viungo vyake kile ambacho anakipanga kichwani, wakati mwingine unaona huyu sio Miquissone yule yule, lakini anahitaji physical fitness.
Ndio. Okay. Muda. Yes.
Yes, inaonekana kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, yani haishii kuishi kwa historia. Miquissone bado wamo sana, kwa maana unaona mpira akiupata, unaona attempt alizifanya zile mara kadhaa, unaona kuna mpira alimpigia mzuri sana Saido Ntibazonkiza, lakini shuti lake liliishia mikononi mwa kipa Mwanza, alifanya save, alicheza.
Ndio.
Kwa hiyo yapo matukio unaona huyu Miquissone yule yule aloaliza Al Ahly kwa Mkapa lakini Al Ahly ambayo ilikuja kutoa ubingwa ligi ya mabingwa aliwatesa pale kwa bao kali sana katika msimu ambao baadaye wakamchukua msimu wa 2021, lakini anahitaji muda zaidi ili kurejea Miquissone yule yule, hususan kwenye utimamu wa mwili, kwa sababu unaona kuna sometimes kama ana struggle fulani, yani huo ni ukweli ambao unaonekana uwanjani, lakini sidhani kama itachukua muda mrefu kurudi Miquissone yule yule au Miquissone mkali zaidi, kwa sababu kumbuka Miquissone yule amekuwa exposed katika ligi kuu ya Misri, lakini pia amekwenda Saudi Arabia, lakini pia akiwa Misri amekutana na changamoto za wakali zaidi na maarifa mengi zaidi kutoka kwa walimu kama Pitso Mosimane na wengineo.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Bila shaka Simba watamfaidi zaidi, ila kumfaidi huko sio katika mechi ile ya maonyesho dhidi ya Power Dynamos.
Ndio. Okay.
Unasema Simba kwaje, watu wanasema wameagiza Power Dynamos, unajua wepesi wepesi.
Inaonekana Power Dynamos kama wepesi sana hivi.
Kuna mambo mawili kwanza tuweke sawa.
Ndio. Sawa.
Power Dynamos ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia.
Ya Zambia, so Mm.
Uwepesi huo unatoka vipi? Wamechukua ubingwa katika ligi ambayo kuna Zesco, kuna Zanaco. Sawa? Ni kweli wao Power Dynamos katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika kwa klabu hawamo kwa taratibu za CAF, kwa sababu hawajawahi kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa katika misimu mitano.
Ndio. Ndio.
Lakini Power Dynamos hii kwenye current tunasema current form, kiwango cha sasa walicho nacho wako vizuri, kwa sababu ndio mabingwa ligi kuu ya Zambia, ubingwa ambao hawajawahi kuutwaa tangu msimu wa 2011-12.
Ndio.
Sasa msimu huu ndo wameutwaa, I mean msimu uliomalizika, kuona kwamba ni wa namna gani, lakini ndo ambao wana top scorer.
Ndio.
Kwa mfano Andy Boyeli, mkongwe ule, namba 39 alikuwa amevaa, muda mwingi alikuwa anakumbana pale na Che Malone Fondoh.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine hii Power Dynamos ambayo ilikuwa ni struggler, wapambanaji kuhakikisha wateremke daraja misimu mingine tangu 2011 2012, msimu uliomalizika Wamehamisha hali hiyo, wamekuwa wao ndo top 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 team. Wamemaliza na pointi 65. Timu inayofuatia haijafikisha hata pointi 60.
Okay.
Wamemaliza wao ndo vinara kupachika mabao, wamepiga mabao 48. Wamemaliza wakiwa wao ndo vinara kwa ukuta mgumu, wameruhusu mabao 19 tu katika mechi 34.
Ndio.
Unasemaje timu nyepesi? Nakumbuka ligi kuu ya Zambia ni ligi kuu bora nambari 15 barani Afrika.
Ndio.
Yes, kwa mujibu wa CAF. Ligi namba 1 ni ligi kuu ya Morocco, namba 2 ligi kuu ya Misri, namba 3 ligi kuu ya Algeria, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 5 ligi kuu ya Tunisia, namba 6 ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo ndo mnyama unamkuta pamoja na mabingwa Yanga, sio?
Okay. Okay. Sawa.
Halafu kutoka hapo unapata Congo DRC, Congo DR, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wao ndo ligi namba 7. Halafu namba 8 ligi kuu ya Sudani.
Ndio.
Halafu inakuja ligi kuu ya Libya. Sawa? Halafu ligi kuu ya Guinea namba 10.
Ndio.
Sio? Sudan, nimetaja Sudan, Libya, Guinea, halafu ligi kuu ya Ivory Coast, halafu kuna ligi kuu ya Nigeria, halafu kuna ligi kuu ya Cameroon.
Okay.
Baada ya ligi kuu ya Cameroon unaikuta ligi kuu ya Zambia.
Okay.
Sawa? Ligi kuu ya Zambia, baadaye unaikuta ligi kuu ya Congo. Halafu Congo nazungumzia Congo Brazzaville sasa.
Congo Brazzaville, yes.
Yes. Halafu unaikuta ligi kuu ya Senegal. Ukitoka ligi kuu ya Senegal, ligi kuu ya Mali. Kutoka ligi kuu ya Mali, ligi kuu ya Togo, halafu ligi kuu nambari 20 ni ligi kuu ya Uganda.
Ndio.
Hapa katika kupanga hapa utaiona Zambia iko 15. Ni kwamba nyuma yake hapa nimesahau kuitaja ligi kuu ya Angola. Yaani kutoka ligi kuu ya Congo inafuatia ligi kuu ya Angola, alafu ligi kuu ya Sudani, alafu ligi kuu ya Libya, alafu ligi kuu ya Guinea, alafu ligi kuu ya Ivory Coast, alafu ligi kuu ya Nigeria, alafu unaikuta ligi kuu ya Cameroon, alafu ndo ligi kuu ya Zambia.
Ya Angola alafu ndio Zambia. Okay, Sudani. Okay.
Upo.
Ndio.
Kwa hiyo imo ndani ya top 20 kwa lugha nyingine ligi kuu ya Zambia. Bingwa wake ndio Power Dynamos. Lakini hiyo kwa mujibu wa CAF ambayo inaangalia mahala pa kuchezea tu.
Ndio.
Ukienda kwenye taasisi nyingine hapa nafafanua kwa sababu watu wengine wasivuruge sasa, mbona ya tano? Ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya Tanzania bara ni ya tano barani Afrika kwa mujibu wa Shirikisho la Kimataifa la Historia ya Mpira wa Miguu na Takwimu, IFFHS, na ni ya 39 duniani.
Yes.
Tunaposema ya tano tumeipita hadi ligi kuu ya Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Sababu yenyewe IFFHS inaangalia sio tu mahala pa kuchezea, lakini pia inaangalia vigezo vingine kama uwekezaji, kama namna gani ligi yenu inatazama mubashara, yani matangazo ya moja kwa moja ya ligi yenu. Sasa Azam Media kupitia platform zake mbalimbali, television, lakini pia simu ya mkononi kupitia ile Max nini? Ile Azam Max, unaweza kuangalia kupitia simu, kupitia laptops na vifaa vingine vya elektroniki.
Azam Max.
Dunia inaifuatilia sana ligi kuu ya Tanzania bara, ndio maana kwenye IFFHS Tanzania ni ligi Tanzania bara ni ligi kuu ya Tanzania bara ni ligi kuu bora nambari 5 barani Afrika.
Okay.
Turudi kule sasa. Hao wanaosema hivyo walitamani Simba wamwalike nani? Endapo wamemwalika bingwa wa ligi kuu ya Zambia, walitaka wamwalike nani? Kile walichokiona uwanjani ni kweli Simba ijawa katika kiwango chake, lakini kutokuwa katika kiwango chake bado wakainyanyasa Power Dynamos. Ni kwa sababu ya class tofauti ya madaraja. Simba iko juu, timu iliyokuwa juu sana, hata kama unaona bado haijarudi, haijawa kwenye kiwango chake, kwa sababu ni mechi ya kwanza ya nyumbani ya maandalizi ya msimu, utarajii kuikuta mia mia imeshashika kasi, si ndio? Na ni mechi ya maonyesho mwisho wa siku tuseme kabisa.
Okay.
Si Simba Day bwana, watu wanakuja kufurahi. Ndio maana mabadiliko, wachezaji wengi wanapewa nafasi ya kucheza na kutoka, kucheza kutoka. Lakini Simba kwa sababu ya kiwango chake, licha ya kwamba haijafikia kiwango chake, lakini bado inainyanyasa timu bingwa ligi kuu ya Zambia.
Okay.
Kwa nini? Ni kwamba Simba kwa klasi yake, ili hao watu wasihoji, ilitakiwa ialike timu 6 tu ambazo ndo unasema hizi ndo zingeipa test Simba, kwa maana kwamba zenyewe ziko juu kwa mujibu wa CAF kuliko yenyewe. Afrika nzima wangealika timu zifuatazo. Wangealika Al Ahly ya Misri.
Sawa.
Al Ahly ndo kwa mujibu wa CAF ndo timu namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Ndio. Sawa.
Kama sio Ahly, unajua wangemwalika nani?
Ndio.
Wangealika Wydad Casablanca ya Morocco. Kama sio Wydad, maana hii ni ya pili kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF.
Ndio.
Kama sio Wydad wangealika Esperance de Tunis ya Tunisia. Kama sio Esperance wangealika Mamelodi ya Afrika Kusini. Kama sio Mamelodi wangealika nani? Wangealika Raja ya Morocco. Kama sio Raja wangealika nani? CR Belouizdad ya wapi? Ya Algeria. Kutoka hizo Unayohitaji hapo ni Simba. Maana yake nyingine zote ukizitaja hapo, mbali na hizi nilizozitaja, bado tungesema Simba amealika timu ndogo yenyewe kubwa.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Maana yake angealikwa TP Mazembe wangesemaje hapo?
Nakuelewa vizuri sana.
Wangetakiwa waseme hivi hivi TP Mazembe, kwa sababu kwa mujibu wa CAF Simba ni kubwa mno kwa uwanjani penye kucheza.
Ndio. Okay.
Sizungumzii ukwasi, sizungumzii historia, sizungumzii pesa. Nazungumzia uwanjani kwa matokeo waliyopata ndani ya misimu mitano na pointi walizonazo.
Okay. Ndio.
Kwa CAF Simba ni kubwa dhidi ya TP Mazembe. Wangealika nani? Vipers namba 35 haifikii Simba.
Ndio.
Wangealika nani? Azam. Azam haifikii Simba kwa sababu hawamo hata katika orodha ya viwango, hawajawahi kuingia hatua ya makundi katika misimu mitano.
Ndio.
Wangealika nani? Singida Big Stars haimo katika orodha ya viwango vya CAF kwa sababu hawajawahi kuingia hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Ndio. Ndio. Okay.
Wangealika nani sasa? Orlando. Orlando anazidiwa na Simba. Wangealika nani? Umeshaona? Sasa katika mazingira kama hayo unaikuta wameenda Zambia. Zambia timu ndo bingwa ligi kuu ya Zambia ni Power Dynamos.
Okay. Power Diamond, yes.
Labda wangeamua kualika nchini hapa wababe kwenye ligi kuu Tanzania bara Yanga. Yanga wangealikwa Simba Day wangekubali. Maki Yanga labda ndo angeipa show nzuri kwa sababu ndo wameizidi katika ligi kuu Tanzania bara, wao ndo mabingwa, wameizidi kombe la shirikisho la Azam, Yanga mabingwa, wameizidi ngao ya jamii.
Yes.
Lakini ukienda kwenye vigezo vya CAF pia Yanga ya 16 kwa ubora, Simba ya 7.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa hiyo unajikuta angeenda nchi gani sasa? Ni kwamba alikuwa amlete hapa Mamelodi. Sawa?
Okay.
Sio timu nyingine. Afrika Kusini ni timu moja tu, Mamelodi. Kaizer Chiefs wadogo sana kwa Simba. Sawa?
Ndio.
Hata kwa Yanga wako juu kuliko Kaizer Chiefs. Sawa?
Ndio, ndio.
Nimejitahidi kutoa mifano ya kutosha.
Yes.
Maana yake walikuwa vinginevyo ukiondoa Mamelodi, walikuwa waende kule kwenye UNAF ambako nimekutajia hizi timu zake, yani kule CECAFA ya Kaskazini, yani baraza la vyama vya soka kaskazini mwa Afrika, ambako timu zake ndio zile nilizozitaja ziko juu kule katika zile zinazoizidi Simba 6, 5 unaziona zinatoka juu kule ya jangwa la Sahara.
Nakuelewa. Ndio.
Kusini mwa jangwa la Sahara kuna timu moja tu ambayo ingealikwa ungesema hii kubwa imekuja kuipa testi Simba katika Simba Day.
Ndio.
Jiulize sasa. Simba kwa mipango yao na nini wangeweza kuileta Mamelodi, wangeweza kuzileta zile nyingine. Pengine walijaribu, wameona ratiba imekataa, wakaona watafute mbabe mwingine basi katika ukanda huu.
Ndio.
Mbabe ni pamoja na Power Dynamos, ila wamekutana na wababe zaidi, wababe ambao bado hawajachanganya lakini wameionea.
Okay. Sawa.
Lakini narudia tena, Power Dynamos ndio bingwa wa ligi kuu ya Zambia.
Ndio.
Ligi kuu ya Zambia imo ndani ya top 20 katika ligi kuu bora barani Afrika, sio?
Sawa.
Kwa hiyo hapo hawana kosa lolote, wameleta timu sahihi, ila wameifunika mno kwa sababu ya class wachezaji wao. Unazungumzia Che Malone Fondoh ndio MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Kameruni.
Ndio.
Unazungumzia Andre Onana, Onana ndio MVP, ni Mkameruni lakini ndio mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda.
Okay.
Unazungumzia Kramo, Kramo ndio mchezaji ambaye yumo katika timu ya taifa ya Ivory Coast. Ile Ivory Coast ile ikiitwa ile pamoja na wachezaji wengi wanaocheza Ulaya, naye yumo Kramo.
Okay.
Ndio Simba amemsajili.
Okay.
Aliiwezesha ASEC Mimosas timu yake alikotoka kufika nusu finali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Na mpaka wanafika nusu finali wamefunga mabao 8 katika manane, manne kafunga Kramo. Yumo Simba, ni klasi hiyo. Sawa?
Yes.
Haya, unazungumza nani? Clatous Chota Chama. Wow. Kwenye ligi ya mabingwa Simba amefunga mabao 11, Chama kafunga mabao 4, katoa assist 1, ndio pasi masters, katoa pasi 310.
Ndio. Ndio.
Ni klasi hiyo. Upo.
Yes.
Kwa hiyo unaangalia wachezaji namna hiyo. Muangalie mchezaji kama John Bocco.
Ndio.
Ligi kuu Tanzania bara kacheza mechi 21, kapiga mashuti 33, 21 on target, katupia bao 10, assist 2. Ndio klasi hiyo ya Simba. Nisije nikamaliza wachezaji wote.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ukiwapima wachezaji wa Simba, alafu chukua wachezaji wa Power Dynamos, chukua wakina Joshua Mutale, chukua huyo top striker, top scorer Ande Boyele Mkongo, chukua akina John Soko, chukua akina Cephas Mulombwa, chukua akina Kondwani Chinobi, bado klasi yao ukiwapima na wa Simba, tuzungumze tu kweli, wako Simba wako juu.
Sawa. Power Dynamos. Ndio. Okay.
Kwa hiyo sio kwamba amealika timu nyepesi. Wangeenda nchi gani hapo ukiondoa zile timu nilizozitaja, ambako timu ambayo wangeileta sio ndogo kwa Simba.
Yes.
Kwa hiyo bado wangeleta wengine nao, wangeleta hao nani, wangeleta, wangeenda Kenya, timu yoyote wangeleta kutoka Kenya.
Sawa.
Au wanaohoji wangesema tu wameleta timu ndogo kwa Simba. Wangeenda, ndo narudia tena, Kongo, timu zote za Kongo yoyote wangeleta ni ndogo kwa Simba.
Ndio.
Sasa
Sawa, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila.
Asante sana.
Yeah.
Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, nyuma ya kamera ni Blan James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, kwa heri.